Uzee na kuzeeka ni dhana inayoelezea hatua ya mwisho ya makuzi ya binadamu, kuanzia utoto, ujana hadi kufikia uzee. Ingawa mzee anaeleweka kwa maana tofauti katika mazingira na desturi katika maeneo mengine ya Tanzania. Amani Suleiman Kombo ni katibu wa Jumuiya ya Wazee Zanzibar JUWAZA 2, anaelezea jinsi ya changamoto zinazowakabili wazee katika nyanja tofauti.
Matatizo ya wazee yanaanza ndani ya familia. Yule mzee ndio kamzaa mtoto wake, kama wazaa watoto wake wawili watatu, yeye ndio anaongoza familia. Lakini sasa anakuta familia inamtenga, familia inamchukia, haimshughulikii, inamwacha tu. Asubuhi anapoamka haimshughulikii kabisa kabisa. Mtu anatoka aenda zake kazini, akirudi yule mzee ajali kama ashapewa chakula, kakoga, hajakoga. Sasa mwisho wake tena zinakuja shutuma za wanga hapo. Na shutuma za wanga zitakuja kwa sababu yule mzee hamumshughulikii, atakuwa mchafu, hawezi yale mambo kuyafanya vile anavyotaka yeye. Afya yake imekuwa dhaifu. Sasa mtu mwingine hata kama anaumwa basi anashindwa kusema kwamba mimi sasa hivi ninaumwa, nipelekeni hospitali. Kwa hivyo utakuta ana changamoto nyingi sana tu. Hata lishe yake inakuwa duni. Chakula ndio chakula, ndio hichi hichi chakula chetu cha wali. Hatufanyi kitu chingine ambacho cha kumtajia mzee kama bwana mzee leo tumpikie uji wa mtama, leo mzee tumpe virutubisho fulani. Hatufanyi ndani ya familia zetu. Sasa changamoto zinaanza nyingi sana, zinaanza katika familia.
Katibu Kombo anasema mzee ni mtu anaheshimika katika mtaa, kiambo na kijiji, na mwenye mawazo ya kikubwa na yanayokubalika katika jamii. Hivyo amewataka vijana kuweza kuwaenzi wazee na kuwatunza pamoja na kutokuwaacha kuzurura ovyo mitaani.
Kwa mahitaji ya wazee ambao wanakaa mitaani na tunawajua ambao hawajiwezi. Sasa wito wetu kwa vijana, vijana ndio nguvu kazi. Tujitahidi sana kuwatunza wazee wetu majumbani. Tuwasaidie wanapokuwa kwa majumbani, wanapokuwa kwa majiani humo. Tunamuona na mzigo basi tumsaidie, tumvukishe njia, na sio badala yake sisi tunampora, tutapata laana kupitia wao. Sasa kwa sababu tukipata laana sasa mwisho wake vipi? Tutakuwa wendawazimu wengi au wagonjwa wa akili wengi ndani ya nchi yetu. Kwa maana hiyo hatutakiwi kufanya hivyo. Lakini hata ule mtu mzima naye anaenda kuomba, anajidhalilisha. Usijidhalilishe.
Pamoja na kuwa mzee ni mtu anayefikia umri wa miaka 60 na ambaye anaonesha amekomaa kufanya kazi na kuweza kuenziwa kama hapa Katibu Kombo anavyoelezea.
Na huyu mzee kikweli hasa kuna wazee wanakuwa wana sifa zao. Maana yake sifa za uzee, hasa zile sifa za mzee. Mzee anakuwa mstahamilivu, mvumilivu, mwerevu, mweledi, mfahamishaji jamii, anaipenda jamii. Sasa mzee anakuwa ana faida nyingi sana. Isipokuwa sasa sisi wenyewe katika familia zetu, katika majumba yetu, katika jamii, tunawachukuliaje wale wazee? Hapa ndipo panako tatizo sasa zinapoingia hizo changamoto ambazo unazisema.
Usisahau kusubscribe kupitia KTV TZ Online. Mimi ni Mwarabu Madi.